Rasmi. Kwa ufupi, ifuatayo ni historia ya darasa letu tangu mwaka 2019 hadi mwaka 2022, ambapo tulianza kidato cha kwanza 2019 tukiwa wanafunzi 76 na leo hii tunahitimu wanafunzi 47. Wenzetu 29 wameshindwa kufika kikomo kutokana na sababu mbalimbali kama vile kuhama, utoro, kukata tamaa, ugumu wa maisha na ugonjwa, ambapo mwenzetu wa Stella Elia Lwila aliacha masomo kutokana na sababu ya ugonjwa.
Ndio kwa mara ya kwanza shule ya sekondari Lupila imetoa kidato cha sita, lakini katika hilo kundi la kidato cha sita mmeweza kufanya mtihani kwa mara ya kwanza na mmekuwa wa kwanza kimkoa. Hongereni sana kwenye hilo. Na niseme tu kwa sehemu kubwa wadau hawa wamefika hapa leo kwa wingi wake ni kwa sababu hiyo ya kidato cha sita kutuheshimisha kata ya Lupila. Sio tu mmeongoza katika kufanya vizuri, lakini kubwa ndio kwa mara ya kwanza na mmekuwa wa kwanza kimkoa. Wadau hawa wote kwa umoja wetu, kama ambavyo imetoa taarifa, tumeweza kuchanga takriban shilingi milioni 20,810,000. Fedha hizi ambazo tumezichanga tumetolea maelekezo mahususi. Jumla ya shilingi milioni 17,700,000 ziende kuboresha miundombinu ya shule, ikiwa ni pamoja na vitanda na madawati kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tunalifanya hili pia kuwapunguzia mzigo mkubwa wa wazazi wetu ambao mpo hapa na ambao hawapo, kwa sababu hata sisi pia ni wazazi. Lakini pia tunafanya hili kwa kusaidiana na serikali. Tunaamini serikali ndio jukumu lake la msingi, inafanya haya yote nchi nzima. Lakini pale ambapo sisi kama wadau tunaweza tukachangia, hapa ndipo tunapoweka mkono wetu. Kwa hivyo nichukue nafasi ya pekee kuwashukuru sana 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 wadau wote wa maendeleo ya kata yetu ya Lupila. Na kama ambavyo umeongea afisa elimu kata, sisi hatutaishia kwenye sekondari. Tumekubaliana jana kwenye kikao chetu kidogo kwamba leo saa 1 jioni tunakutana kwa ajili ya kuzungumzia hata shule yetu ya msingi ya Lupila, tuone tutafanya nini kwa hapo baadaye, kwa sababu tunaamini wanaokuja hapa pia kuna ambao wanatoka shule ya msingi ya Lupila. Kidato cha nne mnapoondoka hapa baada ya kuhitimu rasmi, mambo makubwa mawili ambayo tunawaambia. La kwanza, mkawe mabalozi wazuri wa Lupila Sekondari. Huko mnapokwenda mkafanye vizuri kitaaluma, lakini kinidhamu na kimaadili. Hapo mmependeza, mmenyoa nywele vizuri, mmevaa vizuri na mnaonekana na nidhamu nzuri. Basi mtakapokwenda haya mkayaendeleze yale ambayo mmefundishwa. Msiende sehemu nyingine mkafanya vibaya, wakisema ulitoka wapi, ukasema nilitoka Lupila Sekondari, itakuwa haipendezi. Kwa hivyo sisi kama wazazi wenu, kama walezi wenu, tunawahimiza hilo.
Ni kweli kuna wadau wengine kidogo wanakuwa wazito unapowapelekea swala la michango na uwezo wa ushirikishaji kwa ajili ya jamii ya nyumbani. Kwa mfano sisi tumeweza kushiriki mchango kwenye kujenga hii shule ya Lupila High School. Ukienda kijiji cha Maliwa tuliweza kukarabati shule kwa ilikuwa na thamani, ukarabati wake na thamani ya milioni 52, mpaka saizi bado milioni 12 kama na laki 5. Tumekwenda Ipepo Sekondari kama wadau nako tuna jengo jingine tunajenga bado hatujalimaliza. Lakini changamoto kubwa unaweza kukuta sehemu nyingi wachangiaji ni wale wale. Kwa hiyo tunawashauri wale wenzetu ambao wako nje na wanaweza kuwa na uwezo wa kusaidia nyumbani washiriki katika michango hii.
Kwa hiyo ninachoomba wananchi wengine au na sehemu mbalimbali kwenye maeneo ya shule waweze kuwa na jitihada za kuweza kuchangia michango yao kwenye maendeleo ya shule zaidi.
Wataalamu wako wanatakiwa washirikiane na hao walimu katika kufika mashuleni na huko unakotengeneza maji na kupima maji na kutoa takwimu za maji, hawa walimu wanatakiwa wazipate. Lakini vile vile kile kifaa unachopimia maji, water quality kit, kipo kwenye mtaala au walimu wanatakiwa wawe nacho.
Na hao wanafunzi wanatakiwa wasome kwa kuyaishi hao ambayo wanafundishwa. Lakini vile vile tunaamini kwenye serikali yetu kuna wataalamu wa kilimo. Kwenye mitaala ya walimu hawa kuna mahali wanazungumza kilimo endelevu, kwamba hizi shule ni mashamba darasa, na shule zetu nyingi zote ikiwemo Lupila ina eneo kubwa ambalo lingeweza kutumika kama mashamba darasa, ili hawa jamaa wanapojifunza kilimo endelevu wajifunze kwa kuishi, na watakapoenda mtaani waishi yale waliojifunza.
Safari bado ni ndefu. Leo mnaandaa mazingira ya kuhama mara mlipo hapa Lupila mkaingia labda hatua nyingine. Napenda niwape mkono wa heri. Hakika Rabuka wajalie. Mioyo apambe dari, maisha asiwalemee. Atoe giza totore waangazie mng'ae. Huo ndio mkate wangu utakao wapeni nyie watoto wangu leo hii.